Kulala huku pagumu wewe.
Kula unalalaje? Maisha magumu, unalalaje?
Kwa mlale.
Unawaza maisha.
Huku hata saa 6 ukitama mjumbe eh.
Ujala unalalaje?
Kwa mnakesha.
Huwezi kulala. Eh.
Tunakesha.
Ah, nyie tena mmezidi.
Kulala sio rahisi.
Tumezidi nini sasa?
Sasa mnakaaje macho?
Tunakaa macho kwa sababu changamoto.
Tuna mawazo wewe mwenzetu, tuna maisha yako, ndio maana unaona kawaida kulala.
Tuna changamoto.
Ah, sasa changamoto haziishi. Yaani kulala mtu
Ah ah.
We mazingira unavyoona, mazingira ya kulala ovyo, unaweza kaingia ndani ukalala.
lazima ulale. Eh.
Chumba hichi kinalia msondo, chumba cha mwisho sikinde, mbele kule taarabu, mkono wa kushoto kivulande, we unalalaje? We mwenye mawazo yako.
Kwa unalala.
Huwezi kulala ndugu yangu. Kwanza ulalie unalala gani?
Mama mengi sana. Ukikanyaga mlango wako unasikia wakati wa uhai wake shangazi, hujakatiza kwako.
Mengi sana mama. Eh.
Mama ukikatiza kwako unasikia ndomi, ndomi. Una mawazo utalala?
Ulali.
Huwezi kulala.
Ulali. Kwa hiyo unabakia tena
Au
Baki waimba nyimbo za dini usiku.
huu wimbo kumbe maneno haya naye yapo.
unayasikiliza tena.
Mwisho ngoja niende nje.
Unatoka nje.
Sasa kula liki ndani ukiangalia mduhu.
Hapo shemeji hayupo.
Hata kama akiwepo mnakaza kupashana migongo moto, mama mtu kaa na homa kwa njaa. Akigeuka huku moto, akigeuka huku moto, unaguna wete.
Kwa mnakuwaga na njaa?
Ala. Akizidi hata nasikia kashuka fungu dagaa mchele.
Mawazo njaa yote.
Moja tutakula vipi watoto sita?
Eh.
Haiwezekani.
Hiyo unajua kilamba chumvi mtu kameza tonge bwana we. Fanya mpango, fanya mpango.
Kwa kweli.
Fanya mpango.
Kwa mnaenda kununua dagaa mchele?
Unajua fungu dagaa mchele unaporudi sasa kwa dagaa mchele una mifuko karibu ile bazima.
Vifuu vya kupikia?
Sasa unafika unapasua uwanjani, ugali unasonga uwanjani.
Ubibi amekaa mwenye akawi kuliaga wewe anarekodiwa.
We. Bibi.
Kajiweka mwenye mbele hapo kulia usilie. Toka hapo unarekodiwa. Haya mkawi kulia.
Analiaga kwani?
Na kutujazia umati twafikiri tumezua janga.
Eh, sogea hapo.
Kwani aliwahi kulia?
Ah, atakage anakiamba nini?
Dakika anajaza umati hapa.
Ui, amenitoa maungo yangu aka.
We.
Taki maneno saizi.
Ana
Kunitangaza tangaza mbele za redio nasikia siku nyingi wewe ulisema. Kumbe za maneno ya zamani miaka 10 iliyopita.
Kuna watu wa mapema taki kesi.
yupo mwenyewe uko nyuma anawasikiliza.
Ah, ndo maana.
Ndio Zuchu kasema hivi, yeye kasikia, maana mwenyewe akuambiwa, umesikia?
Eh, eh, eh.
Alokuambia kahadisiwa.
Hao ndo sumu hao.
Eh, eh, wawa.
Nalohadisiwa kakosea kuambia.
Mbona anacheka kai kulia wewe?
Na kweli.
Alohadisiwa sasa kakosea.
Na hakuna mtu mbaya kama anapeleka taarifa.
Eh.